Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naitwa Ramla Abdul Hamza. Naingiza sauti katika tamthilia yetu ya Sultan. Naingiza sauti kama Mihrimah Sultan. Ni mtoto wa Sultan Suleiman.
Hunikumbuki? Mimi ni Mihrimah.
Katika tamthilia yetu ya Sultan ina mambo mengi, inagusa jamii, ina vitu vingi kweli vinavutia. Hata sisi tunavyoingiza tamthilia hii, tunavyonakilisha sauti, tunakuwa tunajisikia vizuri sana mkiwa inavyo trend huko mitaani, tunasikia raha, tunapenda vile ilivyopokelewa na tunakuwa tunafanya vizuri na sisi tukiwa studio tunaifanya hii kazi. Mihrimah kama mnavyomjua, mtoto wa Hurrem, na Hurrem anajulikana mambo yake, na mimi nafuata nyayo za mama yangu, vile ninavyofanya mama na mimi nafanya. Sitaki mamangu abughudhiwe, simpendi kuona mamangu anasemwa. Napenda kufanya kila anachofanya mamangu. Yaani kiufupi tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Mihrimah, kwa nini unataka sana kwenda Manisa?
Kuna mtu nimemkumbuka sana. Katika changamoto tunazozipata au tunazokutana nazo, vile maneno yanavyopita, huwaga kuna maneno magumu unaweza ukachapia ukakosea, hivyo vinatokana na director anavyotuongoza. Unatakiwa usisome, uliongee kama maongezi ya kawaida tunavyoongea, unatakiwa uongee.
Ni kweli nitashiriki. Kwa nini umeuliza? Kwa nini umeuliza? Okay. Kwa nini umeuliza?
Usisome lile neno linavyotokea. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vina changamoto zake. Kitu kilichonisumbua, maana nilishaingiza sauti ma karakta mbili. Mihrimah, kabla Mihrimah nilikuwa naingiza sauti Armin. Armin alinisumbua katika vile alivyokuwa anakaribia kufa, anaumwa, na ndo mara yake ya kwanza kupata, yani siku yake ya kwanza ameolewa, yuko na mume wake, lakini na ugonjwa ukampata. Sasa vile alivyokuwa anaumwa huku analia, then anaongea na mume wake, alafu ni mgonjwa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye vile ulie, alafu ufanye wewe ni mgonjwa unalia kiugonjwa. Ile ilikuwa inanipa shida, yani unatoa ile mihemu, palipe palipe, natamani nikuzalie mtoto wa kiume palipe hivyo. Yani kuna vitu ambavyo sasa unatakiwa ulie, isikikani unalia, pia isikikani sauti ya ugonjwa. Hivyo vitu vilikuwa vinanipa tabu, lakini director aliniongoza vizuri na nilifanikiwa kufanya kazi vizuri na ililuka ikaonekana ni nzuri sana. Kwa sasa hivi Mihrimah bado hajanipa changamoto, yani sijakutana na vitu vizito kwake. Mimi ni mwalimu anafundisha nasari, yani ni mwalimu wa nasari. Nimezaliwa Dar es Salaam, wazazi wangu wametokea Kilwa. Wazazi wangu wametokea Kilwa. Kama kazi hii ninayoifanya sasa hivi nimejifunza hapa hapa, ila idea ile kitu nina uzoefu, yani naweza nikasema naweza kukifanya. Nilivyokuja nikapewa, nilimkuta mtu anaigiza sauti, nikasema ilifika stage mtu yule anatakiwa alie, nikaa najiuliza mimi nitaweza kweli? Lakini nilivyokuwa naelekezwa na madirekta wangu, alhamdulillah nimeweza. Kwa mtaani bado sijapata changamoto. Kwa mtaani hamna anayejua kwamba mimi nafanya hiyo kitu, bado hawajanitambua. Yes. Naweza nikasema kwa hiyo sijakutana na changamoto zozote, ila katika page huwaga napata hizo mambo kwamba watu wanalaumu laumu.
Kila la kheri Shahzade. Sultana mtukufu, naomba ridhaa yenu nirudi chumbani kwangu.